Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa jina naitwa Feti Ezekiel Sanja. Naomba nisaidiwe na changamoto kama mama alikuwa anaumwa, hakuna mtu wa kumpeleka shule. Ule shule ni mbali sana, alafu hakuna mtu wa kunipeleka. Nilikuwa naomba watu wanisaidie hata shule tu maalum.
Na unasoma shule gani?
Nasoma shule ya msingi Kidugalo.
Huko shule unakosoma kuna zile njia ambazo unaweza wewe ukatumia rahisi kwa walemavu
Ipo njia ya kupandia baskeli tu.
na choo na mazingira ya nani ya vyoo.
Chooni siendagi. Sijajua vyoo vyao vikoje.
Kwa hiyo wewe unashindaje kuanzia asubuhi mpaka unaporudi shuleni bila kwenda chooni?
Navumilia hivyo hivyo tu, nikirudi ndo naenda chooni.
Shirika la SOS Village limeshirikiana na serikali kufungua kituo cha One Stop Center kilichopo kata ya Chanika, wilaya ya Ilala, ili kuwasaidia watoto na jamii kwa ujumla dhidi ya ukatili. Pia imesaidia halmashauri ya Ilala kuunda mabaraza na madawati ya ulinzi na usalama wa mtoto kwenye kata 36, mitaa 159, shule za msingi 259 na sekondari 111 zilizopo wilayani Ilala. Vitendo vya ukatili dhidi ya watoto huchochewa na baadhi ya wazazi ambao wenye jukumu la kuwatunza na kuwalinda watoto wao dhidi ya ukatili ndani na nje ya mtandaoni. Ukosefu wa elimu kwa jamii juu ya ukatili dhidi ya watoto wanaoweza kufanyika mtandaoni. Jamii yetu ya Kitanzania bado haina uelewa wa kutosha juu ya ulinzi wa mtoto kwenye ulimwengu wa kidigitali. Udhibiti usio wa kutosha wa serikali kwenye maudhui ya kidigitali. Baadhi ya maudhui hayaendani na tamaduni na maadili ya mtoto wa Kitanzania. Kukosa ushirikiano toka kwa serikali na wazazi, hasa inapotokea kesi za watoto wao. Mfano, wazazi wengi hawatoi ushahidi au kuitikia wito pindi inapobainika watoto wao wamefanyiwa ukatili. Kuwa na kitengo cha ulinzi wa haki za watoto kwenye mifumo mbalimbali ya kidijitali inayounganishwa na huduma za mitandao ya simu ili kubaini wahalifu wanaowafanyia watoto ukatili mtandaoni. Serikali iongeze udhibiti wa maudhui ya kwenye vipindi mbalimbali vya runinga ili kulinda utamaduni na utu wa Kitanzania wa kizazi cha watoto wa Tanzania na sasa na kizazi kijacho. Pia kuwa na sanduku la siri mashuleni na sehemu nyingine ambayo watoto wanaweza kufichua vitendo vya ukatili. Ndugu mgeni rasmi, sanduku hili liwe na siri lisiloweza kufunguliwa na walimu, bali kwa kuwa mtaalamu wa kutetea haki za mtoto.
Kwa jina naitwa Kennedy Mashema, nafanya kazi shirika la SOS Children's Village, mratibu wa kuimarisha familia kwa mkoa wa Dar es Salaam. Leo tumeweza kushiriki siku ya mtoto wa Afrika ambayo ni inaadhimishwa kila tarehe 16 Juni, na leo kwa sababu tumefanya kazi kwa muda mrefu na serikali, taasisi imeshirikiana na wadau mbalimbali kuadhimisha siku hii kiwilaya katika kata ya Chanika. Tumeona watoto wetu ambao tunaishi nao wameweza kuongea vitu ambavyo vinawachangia wao kujiexpose kwenye masuala ya ukatili, na sisi kwa sababu ni mabalozi wa kupinga ukatili tumeweza kuwezesha mambo haya yafikie kwenye jamii, na siku hii imekuwa ni fursa ya wao kuwaelezea watoa maamuzi wa serikali kuweza ku way out masuala yao mazima yanayowakabili kuhusiana na dhima nzima ya mambo ya kidigitali. Na tunajua kabisa kwamba mambo ya kidigitali sasa hivi yameweza kuwa mchango mbaya katika kuleta mambo ya ukatili. Kwa hiyo Taasisi na wadau wake tumeweza kushiriki na tumeweza kuweza kuonyesha namna gani sasa jamii iweze kuitikia wito ya kuwalinda watoto dhidi ya utandawazi ambao unawa expose katika masuala ya ukatili. Na njia hii ya matukio kama haya yanapeleka elimu zaidi. Kwa hiyo leo tumefikisha elimu kwa wadau, watoto wenyewe, na hii imeleta tija sana kwa sababu imekuwa ni nguvu ya pamoja. Tumeona wadau kama Pasada, Compassion na wengine ambao wamechangia.
Kwa majina anaitwa Charangwa Selemani, ni katibu tawala wa wilaya ya Ilala. Leo tarehe 16 mwezi wa 6 ni siku ya mtoto wa Afrika ambayo ilikuwa na kauli mbiu ni namna gani tunawalinda watoto wetu katika ulimwengu wa kidijitali. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaongea na watoto kuhusu kujua haki zao, kujua wajibu wao na kuwasisitiza wamtangulize Mungu mbele, wamjue Mungu na masomo yao na kuwasikiliza wazazi, walezi na walimu wao. Lakini vile vile tumewakumbushana na wazazi kuhusu kuwalinda watoto wetu, hasa hasa kwenye kauli mbiu ambayo inasema tunamlinda vipi mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Maana yake nini? Sasa hivi ulimwengu unakontroliwa na kidijitali. Kidijitali maana yake ni TV ambazo tunaangalia, simu ambazo tunatumia. Tunauhakikisha vipi watoto wanaangalia maudhui ambayo yanatakiwa katika simu zetu, katika TV ambazo vipindi wanavyoviangalia. Kwa hiyo tuwalinde watoto wetu kupitia dijitali na ulimwengu ambao uko hapo, kuhakikisha maudhui sahihi ya watoto ambao wanaangalia katika simu na TV. Lakini vile vile kama tunaweza kupunguza kabisa watoto kutumia TV na simu, wakasisitiza kwenye vitabu na masomo ambayo wanapewa. Lakini vile vile tumewasisitiza wazazi kuwalinda watoto namna wanavyoishi. Tunajua wazazi sasa hivi tupo katika kupambana kutafuta hela, tunatoka asubuhi tunarudi usiku, baba na mama wote. Tumewacha watoto nyumbani wanajilea wao wenyewe, wanalelewa na watoto na wadada wetu wa kazi. Asilimia kubwa watoto wanabaki peke yao. Je, tunahakikisha vipi watu wanaobaki nao, watoto wanaocheza nao, lakini vile vile watu ambao wanalala nao usiku. Asilimia 80 au 90 ya ukatili wa watoto unafanywa na watu wetu wa karibu, unafanywa na kaka zetu, wajomba zetu, babu zetu au baba wa mtoto ndio ambaye wanafanya matukio ya ukatili wa watoto. Kwa hiyo kama wazazi tunawalinda vipi watoto wetu wenyewe ambao tunaishi nao na watu ambao tunaishi nao majumbani, wageni ambao wanakuja majumbani mwetu. Kwa hiyo tumewasisitiza wazazi kama kuna uwezekano wa mzazi kuto kuwalaza watoto na wageni ambao wanakuja na kuweka vyumba nje kama kuna mtu ana uwezo, au bora mgeni akalala sebuleni au mtoto akalala sebuleni, lakini kuwalinda watoto wetu na wageni ambao wanakuja bila kuamini kwamba wale ni watu wetu wa karibu waweze wakafanyia vibaya watoto, lakini ndio watu ambao wanawafanyia vibaya, na hii inapelekea kwamba kesi nyingi za ukatili wa watoto zinashindwa kufika mwisho kwa sababu watu wanaogopa kwenda kutoa ushahidi kwamba mtu anaenda kuhukumiwa ni mtu wake wa karibu, ni baba yake, ni mdogo wake, ni kaka yake, ni babu yake. Lakini vile vile tumewasisitiza wanaume, maana ukatili wa watoto wengi unafanywa na watoto wa kiume. Ukisikia mtoto amebakwa, amelawitiwa, amefanyiwa na mwanaume. Lakini ukimwona mtoto amekuwa shoga ni mwanaume amekuwa shoga, hajafanywa na mwanamke kuwa shoga, amefanywa na mwanaume mwenzake, ndio maana akaa shoga. Kwa hiyo tumewakumbusha wanaume warudi katika misingi ya dini, warudi katika misingi ya wanaume ya kuwalinda watoto na kujua wanaume wao. Lakini wakirudi katika msingi wa wanaume, maana yake wataonyesha mfano bora kwa watoto wa kiume kuwa kama mwanaume, kuwa kama baba, kuwa kama mjomba wake, kuwa kama kaka yake. Sisi tunapotoka katika misingi ya wanaume na kuwaachia wanawake majukumu yao, mwanamke ndo anaonekana hero, ndo anaonekana provider kwenye familia, mtoto anatamani kuwa kama mwanamke. Lakini ukiacha mtoto kutamani kuwa kama mama yake, kuwa kama dada yake, kuwa kama mwanamke, bado huyo huyo mwanaume ambaye anatakiwa kuonyesha, yeye ndo anaenda kumharibu tena huyo mtoto, anaenda kumfanyia ukatili na kumfanya akawa tena sio mwanaume tena, akatamani kuwa shoga.